There's no
Wadau wanazidi kuishinikiza serikali kuchukua hatua za haraka kufuatia malalamishi ya Wakenya wengi kuhusu mamlaka ya huduma za afya ya jamii SHA. Wito wa leo wa muungano wa mashirika ya afya humu nchini unatokana na matatizo ya kiufundi na madeni ambayo hayajalipwa yanayodaiwa na watoa huduma za afya, hasa hospitali binafsi na za kidini.
Our suppliers are not giving us 1 year. Does anyone know of any nurse that can give you one year of service without payment? Nobody knows this. So we are saying that this is not about hospitals. We have been repeatedly clear on this. This is not about hospitals. It is about the entire ecosystem behind hospitals.
Hii leo Wizara ya Afya ilifanya mkutano wa ushauri na wadau na watoa huduma za afya kwa lengo la kutatua masuala yanayohusiana na SHA.
Hospitals should be paid for the services they provide, but the measurement should not be, the measure of success should not be how fast they can pay. The measure of success should be this. As citizens, are Kenyans able to go into health facilities and get the services of an acceptable quality at an affordable cost?
Wadau wanahimiza serikali itafute mbinu za kuboresha SHA au ioanishe SHA na mfumo wa zamani wa NHIF.
Don't understand it, patients don't understand it, and there is no money for it. We just need to go back, ring fence, and make it simpler. In fact, we had a very good system that was based on capitation. Hospitals would be paid earlier. And even though people criticize it for other reasons, I can say as a faith-based hospitals that that system was actually working.
Kukataliwa kwa huduma za SHA katika hospitali chini ya rufaa kumeathiri sana upatikanaji wa huduma za matibabu na hivyo wagonjwa wengi wanagharamika zaidi katika kuhudumiwa. Eunice Omolo, Runinga K24, Nairobi.